Kaka, usiogope. Ni mimi Samia.
Samia, inawezekanaje?
Kaka, hivi kwa nini hamunitendei haki? Lile jambo mlioachiwa na mama, wewe na kaka Chato mmelitimiza?
Samia mdogo wangu, jambo hilo ni gumu sana. Alafu kumbuka kuna hatua zinahitajika kufuatwa. Tusipochunga maji yatazidi unga. Samia,
Siku zinaenda kaka, nafsi yangu inateseka sana.
mambo ya kichawi yanahitaji utaratibu sana. Samia dadangu, ipo siku tutafanikiwa.
Oya oya, we Mwiga, hebu jilete mwenyewe hapa wewe.
Mimi?
Oh, kwa hiyo nitakuwa naongea na Deusi. Usimjaribu Israeli wewe. Hebu njoo hapa. Kaa chini. Nimesema kaa chini. Toa ile bagi na weke viatu kando. Na kuhesabia 1 mpaka 3. Nisikuone hapa.
Vipi kaka Mwagulo? Hivi uko sawa kweli?
Chato kakangu, hata nikikueleza sijui kama utanielewa ama utaniamini.
Kaka, tumebaki wawili tu. Hivi ni kitu gani utasema mimi nisielewe? Haya sawa. Ila leo kuna mganga amekuja shambani na akazika chupa.
Chupa iko wapi hiyo chupa?
Chupa niliweka kwenye bagi. Nilipokuwa njiani naja nyumbani, nilikutana na kibaka mmoja. Akanipora bagi na kuondoka nalo.
Chato, ndani ya hiyo chupa uliona nini?
Kaka, kusema kweli sikuona chochote ndani ya ile chupa. Ile ilikuwa kimaajabu maajabu sana.
Sawa, lakini itatubidi tuwe makini kuanzia sasa.
Mambo dada.
Safi, unayemtafuta hata pia mimi namtafuta.
Umejuaje kama kuna mtu namtafuta?
Kakangu, nina uwezo wa kujua mengi sana hata kushinda hili.
Jambo la kushangaza sana, lakini ni kweli namtafuta rafiki yangu aitwaye
Amir.
Lakini
We mganga! Mganga, yuko wapi Malkia, Kulthum na Latifa?
Nyinyi viumbe mna shida gani na mimi? Niliacha kuwafuatilia, ila nyinyi bado tu mko na mimi.
Mganga, si nimekuuliza swali?
Hao watu ambao umewataja mimi sijui waliko.
Mganga, sikia tena, sikia vizuri. Endapo nitagundua kama unahusika katika kupotea kwa Malkia, Kulthum na Latifa, utatembea na kichwa.
Hivi itakuwa kaenda wapi? Nikijaribu kumhisi naona giza tu. Amiri wangu atakuwa amepatwa na nini? Nilimkanya Amiri na nikamsisitizia awe makini. Ona sasa, wacha niende nikamtafute.
Bagi lote hili ila anabeba chupa za kishirikina. Kumbe hata watoto wadogo ni wachawi. Wacha nifungue.
Mandonga yule.
Mandonga. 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 Mandonga.
Kaka Mwagulo, huyu ndio ile alinipora bagi langu.
Basi ni kama amekufa. Maana nimemuita mara kadhaa hajashtuka.
Kaka, na ile chupa niliyokuambia ndio ile pale.
Lakini cha kushangaza, wakati mimi nikija sikuiona ile chupa pale.
Basi ile ndio ile ile chupa nilikuwa nakwambia.
Chato, usijaribu kabisa kuishika hiyo chupa.
Kaka Mwagulo, na bagi langu pia hili hapa.
Chato, achana na hilo bagi.
Kaka, lakini hili bagi langu.
Nimesema achana na chochote ambacho kiko hapo. Tuondoke. Twende bwana. Ah.
Malkia, unajihisi vipi mpaka sasa?
Mimi ni jike la simba, niko sawa sawa.
Malkia, unajua Kulthum na Latifa sijui pale walipo.
Zulfa, itakubidi uwe makini kwa sasa, maana swala la Kulthum na Latifa ni la kushangaza sana. Lazima tuwapate, tutawatafuta kila kona ya ulimwengu.
Lakini Malkia, hujaniambia kilichotokea.
Zulfa, tuondoke, nitakwambia muda ukifika.
Kijana, nilikuonya kuhusu wale viumbe, ni hatari sana. Huku nisikiliza. Nusra ufe leo wewe.
Mganga, nilipora begi. Kulifungua ndani, napata chupa fulani tu ya kichawi. Kama vipi simini mtu kazi, nikaifungua ile chupa kutaka kujua kilicho ndani. Du, mganga, kilichotokea siwezi kueleza.
Wale majini sio viumbe wa kuchezea, na ukijifanya kidume watakufalisha dera wewe. Leo nakupa kinga Mandonga, sio rahisi, na ukicheza watakutoa roho.
Ah, we mganga we, sintishe tishe we, nipe hiyo kinga we, takucheki baadaye mimi.
Kinga nakupa, lakini endelea kujifanya kidume, utatekea chooni.
Amir, kwa nini hupendi kuelewa kuwa huo mkufu unawindwa?
Nilikuwa katika pitapita zangu ndipo niliposhuhudia hilo tukio.
Kumbuka, damu ni nzito kuliko maji. Nilimwacha pacha wangu ambaye ni ndugu yangu wa damu kwa ajili yako, lakini hunielewi, kitakuponza.
Nimeahidi sitarudia tena Lazizi.
Naomba uwe makini Amir na huo mkufu, ukiupoteza ndo umeisha.
Sawa basi mpenzi, punguza hasira.
Hivi inawezekanaje? Ni wewe kweli au ninaota mimi?
Kuna jukumu aliloachiwa Magulo na marehemu mama. Je, walifahamu?
Mimi sina lijualo dada, zaidi ya kupotea kwako. Dada yangu, umenikumbusha mbali sana. Nimemkumbuka marehemu mama. Tulikuwa tumebaki mimi, Mwagulo na wewe dada, ila ukapotea katika hali ya kutatanisha sana, na sasa tumebakia wawili tu, tunahangaika sana dada.
Poleni sana kaka, ila kuishi kwangu kupo mikononi mwenu.
Dada, hivi huko uliko unamuona mama kweli?
Kwaheri kaka Chato.
Samahani kaka.
Wasemaje?
Samahani, ila kama hutojali, naitwa Mwagulo. Kusema kweli nimependezwa sana na huo mkufu.
We kaka vipi? Na muonekano huu unaleta shobo na vitu za wanaume. Acha kuleta pozi za kishamba wewe.
Haina haja ya mambo yote hayo. Nilikuwa nakusifia tu mkufu ulivyokupendeza bro.
Usanii haukufai. Mwambie aliyekutuma mimi ni kisiki.
Mandonga, yaani mpaka leo hujaacha kuwa kibaka?
Wacha kibaka. Siku hizi mimi napiga hata na ndumba.
Mpaka na ndumba isee. Ah, sikuwezi mwanangu.
Mimi ndio Mandonga wa kupika na kupakua. Ukisikia wengine ujue wanaiga.
Okay, sawa. Hayo yote tisa, lakini chunga za mwizi Ni 40 Mandonga.
Beka, mimi ndio Mandonga, sinati hata kwa uchawi.
Okay, sawa rafiki yangu, acha mimi nisepe, maanake bi mkubwa anisubiria andae andae.
Tawile.
Tunapata tabu sana. Mpaka sasa dadangu Samia hatunaye tena. Na marehemu mama alisema tiba pekee ni tutafute mganga, na hapa ndipo nilipoelekezwa mganga.
Sawa sawa. Kijana, jambo lililompata dadako ni zito sana. Siwezi kupa matumaini, lakini dadako yupo. Haya haya haya, lamkani mikoma, lamkani. Lamkani, lamkani mikoma. Kijana, kama nilivyokuambia, ramli zinasema dadako yupo. Kijana, tiba dadako ni mkufu maalum. Hivyo basi. Haya. Haya haya haya. Haya.
Wewe mganga, ulijifanya kidume, sio? Ulifanya makosa makubwa sana. Sasa basi, umechezea meno ya simba na huna budi.
Punguza mbwembwe mama. Mimi ndio Kahozi Mtende, mtoto wa mzee Kahozi. Huna chochote cha kunitisha. We ni kibarakoa tu.
Siku zote paka ashindane na simba kwenye mawindo. Una madharau sana wewe. Nilikwambia unachechelea moto ambao utakunguza wewe mwenyewe. Hivyo basi, wacha nikuonyeshe mimi ni nani.
We kijana, hebu jitokeze kwa.
Mganga, umeenda wapi?
Niliwaambia mimi ndo Kahozi Mtende.
Wewe mzee vipi? Mbona una pozi za mieyusho hivi? Unyama nimefanya mwenyewe. Wewe inakuhusu nini?
Hata marehemu baba yako hajawahi nipazia sauti kama unavyofanya wewe.
Umri umeenda baba. Saizi unakula tu bonus wewe. Na ukianza kuzengua tu naondoka na kichwa chako.
Kijana, hakuna siku hata moja sikio litazidi kichwa. Wewe umezoea vya kunyonga, vya kuchinja huwezi kamwe. Maisha yako yote umeishi kama popo kwa kukosa nidhamu. Angalia sana usikanyage mkia wa nyoka, atakung'ata.
Unatoa wapi ujasiri wa kuniambia upuzi kama huo? We mzee, we mzee.
Asna, rudi nyumbani. Hawa binadamu watakuja kukuua siku moja. Aha, kama vile walivyotaka kukuua wewe, sio? Kumbe ulishuhudia tukio zima na ukashindwa hata kunisaidia. Kweli binadamu wamekuchanganya kabisa wewe.
Husna, sio wewe uliosema mimi sio mmoja wenu, na vile vile ukasema makazi yangu yatakuwa nchi kavu. Sasa nakuokoa nini?
Asna, damu ni nzito kuliko maji. Hivi unaweza angalia tu nikiangamizwa?
Laiti ungelijua kama damu ni nzito kuliko maji, hungekifanya kila ulichokifanya. Kwaheri.
Amir, hivi huo mkufu utakuwa hapo shingoni mpaka lini?
Beka rafiki yangu, nimejaribu kila mbinu ili niutoe, lakini kila kukicha ni kama mkoko ndio unaalika maua.
Ni jambo la kushangaza sana Amir. Ah, na nikuulize, umewezaje kuishi na kiumbe wa ajabu kama yule?
Beka, umejuaje naishi na kiumbe wa ajabu na sijai kukuambia chochote?
Hivi unajua hapa duniani hakuna siri? Hivyo basi nilisikia maneno tu mitaani.
Beka, nakuheshimu sana, ila naona ni kama umetumwa, sio bure. Wacha niondoke, nipo na kazi za kufanya.
Zulfa, Kulthum alipigwa radi na mkufu wangu uliovaliwa na yule kinyangarika. Hata sijui aliwaza nini hadi akamfuata huyo binadamu na kuushika mkufu huo.
Ah, jameni, na saizi Kulthum yuko wapi Malkia?
Zulfa, Kulthum yuko nusu hai nusu pepo. Nimejaribu kumvuta bahari ya saba lakini amezuliwa.
Malkia, sasa tutafanyaje? Maana tumebaki mimi na wewe tu, na Latifa pia hatujui alipo.
Nina imani Latifa yuko salama mahali alipo, ila hali ni tete sana kwa Kulthum.
Malkia, basi tuue kila kiumbe ambaye anayejiita binadamu, maana wamekuja sana na tusipochunga watatumaliza.
Mimi sio panya wa kung'ata na kupuliza, bali mimi ni papa wa kung'ata na kurarua. Zulfa, kuwa na subra.
Haya haya, hodini hodini hodini, mizimu nikaozi mtende, mizimu lamkani lamkani lamkani. Haya, lamkani lamkani, mizimu mizimu, watu kaza kaza na shida hali kuza shida mizimu lamkani na msirikize na chukaka ukafanikiwa. Haya haya haya, lamkani lamkani. Haya, wewe nani? Hebu jitokeze mara moja. Haya. Ah, bado najificha eh? Subiri kuonyeshe mimi ndo Kaozi Mtende.
Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Lezira. Umetokea wapi we binti? Ninavyokuona wewe ni kivuli, mwili wako uko wapi? Haya.
Mganga, ndiyo nilimuona kwa macho yangu mawili, na isitoshe tuliongea mengi sana.
Kijana, huyo dadako alikwambia nini?
Kuna jambo tunatakana kulifanya mimi na kaka yangu, ila mganga, silijui jambo gani hilo.
Tereni tereni tumia mizimu na mukani mizimu. Jebede jebede jebede. Kijana anateseka, richa nimsaidie. Zagagbangba, zagagbangba, zagagbangba. Kijana, hapa kazi ipo.
Nisaidie nimpate dadangu mganga, maana huko aliko anateseka sana mganga.
Kijana, piga moyo konde, kazi ndio imeanza.
Aka Mandonga, mara ya mwisho kukuona ulikuwa umekufa wewe.
Hapa hapafi mtu mzee baba. Wewe ulidhani mimi nimetuna, ila nilikuwa napumzika tu.
Da! Kupumzika gani huko bro? Hata ukiamsha ushtuki. Alafu unapumzika vipi jangwani mzee? Acha utani.
Mandonga anakita popote na kuweka kambi. Wewe bado ni kijana mdogo sana, huwezi elewa hizi pigo kabisa.
Mandonga, wewe jisifu na mbio tu, lakini usisahau anayekukimbiza. Mandonga! Wa Mandonga! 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 Wa Mandonga! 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 Wa Mandonga! Mandonga! Wa Mandonga! Wa Mandonga! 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 Ah!
Kaka Mwagulo, mahali nilipo sio salama kabisa.
Samia dadangu, najitahidi sana, ila kama nilivyokwambia, haya mambo yanahitaji umakinifu sana.
Kaka, sina muda mrefu, nitapotea kabisa kama utafanikisha jambo hili kwa wakati.
Natamani nikufungulie moyo wangu ili uone ni jinsi gani ninavyoumia nikikuona katika hali hiyo, dadangu kipenzi.
Mwagulo, wamwona yule kaka?
Ndiyo dada. Ana nini?
Yule kaka.
Dada, dada, una nini dada? Hivi dada alitaka kusema nini kuhusu yule kaka? Oya kaka! Oye, oye, kaka, subiri. Kaka samani.
Oya, nilikwambiaje? Mbona unazidi kunifuatilia? Unataka nini?
Samani kaka, sina nia mbaya na wewe. Nina matatizo tu.
Mara mwisho tumeonana ulikuwa unanisifia mkufu. Sasa hii wasema una matatizo. Unataka nini?
Ni story ndefu kaka. Kama utojali, naomba tafute sehemu nikueleze.
Oe, na isiwe ni miyeyusho na kuonya na mapema.
Asna, mbona unakuwa na moyo mgumu kiasi hiki? Naomba urudi basi, maana mengi yametokea tangia uondoke.
Zulfa, mengi yamefanyika kweli, ila mimi hayanihusu kabisa.
Yanakuhusu Asna, maana sisi ni familia moja na hilo halitawahi badilika kamwe.
Unadhani hilo silijui? Ah, kama una jengine niambie, na kama huna rudi ulikotoka.
Asna, Kultumu yuko katika hali mbaya sana. Malkia alijaribu kumvuta bahari ya saba ila ilishindikana.
Kultum alifanyika nini Zulfa?
Kultumu alipigwa radi na mkufu uliopo shingoni mwa huyo bwanako.
Mbona Amir hajaniambia hili jambo? Ama Zulfa ananidanganya.
Hapana, hapana.
Lazima niujue ukweli. Zulfa, una uhakika na unachokisema?
Sio hilo tu Asna, hata Latifa hatujui alipo mpaka sasa.
Mzee Nana, naomba unisamehe bana. Sura yaniwasha, nahisi kama ngozi itatoka mzee.
Kijana, nilikuonya sana lakini hukunisikia. Sasa kula jeuri yako.
Oya mzee, nipo chini ya miguu yako, naomba unirudishe nilivyokuwa tafadhali mzee.
Inakuwaje leo unanyenyekea na kuwa na maongezi ya hekima, au kwa sababu ya matatizo uliyopata? Ha?
Mzee Nana, ona hali yangu kwa sasa, nateseka mzee. Nisamehe, nimelijua kosa langu, naahidi kubadilika.
Nafumba macho, nikifumbua nisikupate hapa, la sivyo Nitakufanya kitu kibaya.
Kijana, unahitajika kuwa na moyo wa simba. Hili jambo sio rahisi.
Mganga, nitafanya chochote ili kumnusuru dadangu Samia, maana anahangaika sana huko aliko.
Pole sana kijana, haya ni mambo ya dunia, lakini yana mwisho.
Mganga, nimerudi tena. Nataka kujua mahali Latifa na Kultumu walipo.
Nilishakwambia sijui walipo. Unataka nini zaidi?
Mganga, nina uwezo wa kufanya chochote kile. Sitochoka kufuatilia mpaka uniambie ndugu zangu walipo.
Umezoea sana kunitisha we kiumbe, ila hata mimi acha nikuonyeshe uwezo wangu. Kijana, kama nilivyokuambia, wewe kaza roho tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe kinyangarika, hicho kiherehere ulicho nacho ni cha nini kwa mambo yasiyokuhusu? Wewe ni mtoto mdogo sana, bala langu wala hutaliweza kamwe.
Samahani, nilikuwa natoa msaada tu, wala sikuwa na nia mbaya.
Oh, ulikuwa unatoa msaada? Kwani wewe ni shirika la Msalaba Mwekundu? Pole sana, umechezea moto, wacha kuunguze.
Tafadhali usiniue, nihurumie tu, mimi ni yatima.
Sitakuua, ila hutawahi tamka neno lolote lile maisha yako yote.
Kaka, nashukuru sana kwa muda wako, Na kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Mwagulo. Naishi mtaa wa pili pale juu.
Okay, sawa Mwagulo. Nashukuru kukufahamu pia. Naitwa Amir.
Swadakta kabisa Amir. Na muda si mrefu kabla upite, nilikuwa naongea na dada yangu Samia. Kuna kitu alikuwa ananieleza, ila kwa bahati mbaya sikumuelewa.
Mwagulo, muda gani huo? Maana nimepita na hapa wala sijakuona na mtu yoyote. Ulikuwa peke yako. Hivi uko sawa kweli?
Amir, najua itakuwa ngumu sana kuniamini, ila ukweli ni kwamba nilikuwa nazungumza na dada yangu, na isitoshe yeye ndiye amenionyesha wewe ukipita.
Mwagulo, naona umeanza kuleta utani sasa. Naomba uniambie ulichotaka kuniambia. Nataka kuwahi nyumbani sasa. Asna, mbona ghafla? Kulikoni mpenzi?
Amir, naona siku hizi umeanza kuwa msiri, si ndio?
Amir, huyu ni nani? Mmoja vipi?
Ewe kijana, naomba usiingilie mambo yasiyokuhusu. Kwanza ondoka hapa mara moja kabla sija kugeuza kitumbua.
Asna, siri gani hizo unazozungumzia? Bado sijakuelewa.
Amir, usinifanye mimi zezeta. Ninajua kila kitu. Naomba usinifiche chochote.
Asna, unazungumzia nini? Wanichanganya ujue.
Amir, usiwahi tena kwenye maisha yako kunipazia mimi sauti. Umesikia?
Pole Lazizi, ila wewe ndio uliyesababisha haya.
Amir, nani alipigwa radi na mkufu?
Oh, Lazizi, nimekuelewa sasa. Ila nilikuwa nikwambie, sema kichwa kidogo kilikuwa kimevurugwa. Nisamee mpenzi.
Amir, nimekuuliza nani alipigwa radi na mkufu?
Asna, mimi simjui wala sijawahi kumuona kabisa. Nilikutana naye njiani na ghafla akaushika mkufu. Hivyo basi akaishia kudondoka chini na kupotea.
Amir, unajua huyo ni mmoja wa ndugu zangu tuliyependana sana, na sasa hali yake ni tete mno.
Asna, mimi sikuwa na nia ya kumdhuru kabisa. Yeye ndiye aliyeushika mkufu huu. Asna, niamini Lazizi.
Sawa Amir, tuondoke.
Zulfa, umekuwa na mimi katika dhiki zote, hujawahi nisaliti wala kuniongopea. Hivyo basi nakupa mamlaka dhidi ya vitu vyote katika ulimwengu huu wetu na hata ule wa binadamu.
Malkia, nashukuru sana, ila mimi bado sio mkomavu sana. Mamlaka hayo nahisi ni makubwa sana kwangu.
Zulfa, baada ya mimi unafata wewe. Naomba uwe na moyo wa simba, maana naona balaa zito huko mbele.
Asante sana malkia wangu, nitakutumikia siku zote na tutapambana kwa hali na mali ili kuinusuru hii jamii yetu.
Umenifurahisha sana kwa maneno yako ya ujasiri na ukakamavu, Zulfa. Zulfa, songea hapa nikupe baraka zangu. Sasa umezaliwa upya Zulfa. Zulfa, hakuna kiumbe chochote kile kitaweza kukuhangaisha tena wala kukutetemesha. Zulfa, umekomaa sasa, tawala kote.
Asante sana malkia wangu.
Zulfa, sasa basi kazi ndo imeanza.
Si ni Beka yule? Hivi huenda ana shida gani?
Beka, vipi mbona uko katika hali hiyo? Kimekukuta nini rafiki yangu Beka? Bado sijakuelewa. Beka, Beka, una nini? Niambie basi. Oh, nimekuelewa.
Aka, Mandonga. Mandonga, naomba nikusaidie. Twende kwa mtaalamu.
Sio mtaalamu aliyonifanyia hivi, ni mzee fulani falafala hivi alinishobokea.
Yaani Mandonga, mpaka kwenye kitanda chako cha kifo bado unadharau. Umemfanyia nini huyo mzee ndio akupe adhabu kali kama hii?
Alizingua tu na mimi nikampasha mara hiyo.
Sasa si ukamwombe msamaha ili urudi katika hali yako ya kawaida. Unateseka Mandonga.
Nimejaribu kuongea naye huyo mzee, ila ameniletea shobo sana. Yaani mimi Mandonga mpaka nikatambaa kwa magoti, ila mzee akakausha kabisa.
Basi amua moja Mandonga, turudi kwa huyo mzee ama tuende kwa mtaalamu?
Ni bora twende kwa mtaalamu Mwagulo.
Haya, nyanyuka twende.
Shida yake ni hiyo tu niliyokueleza mganga.
Usijali kijana, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ni fundi mabe.
Tusaidie basi mganga, rafiki yangu anaumia sana.
Mtsayana loga kisha narira. Ai, katanana kwambira udzeko kuna mashaka. Katanana kwambira udzeko kuna mashaka. Ai, katanana kwambira udzeko kuna mashaka. Kijana, fungua mdomo wako. Fungua mdomo. Ngasorilo moro.
Usla!